Mimi naitwa Mwalimu Achilleus Yakuze, ni mkurugenzi wa Community Counseling Support Bukoba au Kokosu. Lakini nimeguswa sana na msiba huu wa Monsignor Daudi Kamugisha. Monsignor Daudi Kamugisha kwangu mimi, kwa familia na kwa Kagera na Bukoba, amekuwa chachu ya maendeleo, amekuwa chachu ya utu, amekuwa chachu ya mafanikio ya walio wengi, hasa kielimu na hasa kiutu wake. Amekuwa mbegu iliyokuwa ikionekana kwa watu wote na kwa maisha na kwa matendo yake. Kwetu binafsi na kwa hasa kwa Community Counseling Support, ndiye aliyekuwa chanzo cha kuanzisha taasisi hii. Kwa mara ya kwanza mimi aliniita kwenda kushika shule ya Jokoses kama mwangalizi na mkuu wa shule wa mpito, maana yake acting headmaster. Wakati huo wote tulishirikiana na alikuwa akiniambia popote unapofanya kazi, use your talent at the maximum. Tumia karama zako zote kwa namna yoyote unavyoweza, bila uoga, lakini kwa uaminifu na kwa weledi mkubwa. Amekuwa chachu katika maisha, na hata siku za mwisho nimeweza kuongea naye mwezi huu wa 7, akinitaka niendelee na niwe imara katika kusimamisha Community Counseling Support, ambaye amekuwa akitusaidia kwa mawazo ili tuweze kusimama muda wote. Monsignor Daudi Kamugisha hatutamsahau, tutazidi kumuenzi kwa mawazo yake chanya juu ya maisha ya watu na utu wa watu, juu ya maendeleo ya watu na utu wao, juu ya heshima ya mwanadamu. Kwa maana kauli mbiu yake alikuwa kila mara anasema mwanadamu ni sura ya Mungu na hiyo sura ionekane kwa maisha ya binadamu wote, na ameitekeleza, ameiishi kwa maisha yake hadi sasa. Hilo ndilo la msingi kwetu sisi tunaomwenzi, tuliokuja kumsindikiza, kuendelea kuwa makini katika kuutambua utu wa binadamu, katika kuishi sura ya Mungu kwa yeyote tunayokutana naye. Hasa hasa ni hilo. Na mimi kwangu sitamsahau kwa kunisimamisha na kwa kunishauri ili niweze kushughulikia sura ya Mungu kwa watu ninaokutana nao. Ndio hilo.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana. Na ninyi pole pia.
Asante sana. Asante sana.
Majina naitwa Gideon Anatoli Mugyabuso, umri wangu ni miaka 84.
Naam.
Nimeweza kumfahamu Monsinyori David Kamugisha tangu mwaka 1956 tulipokutana pale Bunena Seminari ndogo, Preparatory Seminary.
Naam. Oho.
Tukaenda wote mpaka Rubya. Alipofika mwaka 1963 yeye alikwenda Katigondo, mimi nikabakia Rubya.
Aha.
Alafu mwaka 1964 nikaingia Ntungamo. Yeye na wenzake watatu wakaja nani Ntungamo kutuunga kwa sababu tulikuwa ni wachache. Ikaonekana lazima tuwe na watu wa kutusaidia kuweza kumudu maisha ya pale nani Ntungamo tukiwa mafrateli. Basi.
Kutokana na jinsi ulivyomfahamu Monsinyori David Kamugisha na wasifu wake kama ambavyo tumeusikia, wewe ni kitu gani ambacho unasema jamii inapaswa kujifunza kutokana na maisha yake?
Kwa kweli, kusema kweli, kwanza yeye alikuwa ni mtu mwadilifu sana shuleni, alafu alikuwa ni mpole sana. Mimi alikuwa ni rafiki yangu sana, hata wakati wa kwenda picnic tulikuwa wote.
Naam. Naam.
Father David, Father Dionisi Mutembei na yeye na Father Joseph Kamugisha. Kila tunapokwenda picnic tuko pamoja.
Mnakwenda wote.
Halafu kwa upande wa kanisa, mambo ya liturujia, yeye alikuwa ni hodari sana, ndiye alikuwa anatufundisha namna ya kutumikia misa. Bana.
Basi sisi tunakupa pole kwa msiba huu.
Kwa kweli nimesikitika sana nilipopata habari za kifo chake. Lakini basi ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Pole sana.
Raha ya milele ampe Bwana na mwanga milele muangazie, apumzike kwa.
Na mwanga wa milele mwangazie, pumzike kwa amani.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa kunihusisha katika maongezi haya.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
Mtazamaji wa Stein TV, adhimisho la misa takatifu ya kumwaga aliyekuwa padre wa Jimbo Katoliki la Bukoba Monsinyori David Kamugisha, lakini pia ambaye ni mwanzilishi wa Jumuiya ya Kolping Tanzania. Adhimisho la misa takatifu limehitimishwa kama ilivyozungumzwa katika mahubiri ambayo yametolewa na Mhashamu Baba Askofu Jovitus Mwijage wa Jimbo Katoliki la Bukoba, lakini kama ambavyo imesikika katika wasifu wa marehemu, Monsinyori David Kamugisha alikuwa ni padre wa pekee kwa kutokana na namna ambavyo alijitanabaisha katika maisha ya watu mbalimbali kutokana na kazi ambazo aliamua kuzifanya enzi za uhai wake kupitia daraja takatifu la upadre, lakini kupitia jumuiya ya Kolping Tanzania ambayo alianzisha, na amegusa maisha ya watu wengi kama ambavyo unaona umati ni mkubwa, watu wametoka pande mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuja kumwaga katika safari yake hii ya mwisho. Padre Monsinyori David Kamugisha, Mwenyezi Mungu imempendeza aweze kumchukua. Nasi tunaungana na wanafamilia na jumuiya nzima ya Kolping, lakini tunaungana na Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba kumwombea na kumtakia pumziko la milele huko mbinguni. Mimi ni Amos Muzee, hii ni Stein TV.